Jiji la Dar es Salaam limekumbwa na mkasa wa aina yake baada ya kubainika kuwa ng'ombe waliokufa waliokuwa wamebebwa kwenye lori wakichinjwa na kuwekwa tayari kwa mauzo mbalimbali muda mfupi tu kutoka machinjio ya nyama katika eneo la Tegeta kwa Ndevu. Rahabu Fredi ana maelezo zaidi.
Ni zogo la aina yake baada ya wakazi wa eneo hili la Tegeta kwa Ndevu kubaini idadi ya ng'ombe 12 wakiwa wamelala ndani ya lori, huku ng'ombe wengine tayari wakiwa wamechinjwa na baadhi ya vipande vya nyama kutoonekana, jambo ambalo limewafanya baadhi ya watu kudhani kuwa kiasi fulani cha nyama kimekwisha sambazwa kwa walaji. Taarifa ambazo Azam TV imezipata hapa ni kuwa suala hili limebainika majira ya saa 10 alfajiri. Tumezungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na mmoja wa mashuhuda wa mwanzo.
Wanatengeza nyama kwenye gari ambazo ni zimeshafia kwenye gari. Nimekuja hapa kweli nikakuta tukio hilo, na bahati nzuri aliyeniita ni huyu hapa. Nikaangalia, bahati mbaya yule mwenye gari ameshakimbia, hatumuoni hapa. Kwa hiyo tukaanza kutafuta maskari kwa ajili ya tukio hili.
Bahati nzuri nikaona bora nipite eneo hili. Kufika eneo hili niliwakuta vijana ambao wamepanda wako juu wakiwachuna hao ng'ombe. Nikawauliza, je, hapa Tegeta tuna kalo ngapi zinazoidhinisha kuchinja nyama? Hawakunipa jibu.
Hata hivyo, bado kukawepo tuhuma za baadhi ya ng'ombe waliokufa kuingizwa machinjioni kwa minajili ya kuhalalisha nyama hiyo. Mkaguzi wa nyama machinjio ya Tegeta na mchinja ng'ombe wakaeleza.
Nakuhakikishia hakuna mfugo wote ulioingia machinjioni ambao ukiwa umefariki ukachinjiwa pale au umechinjwa ukaitwa nyama ili ikaguliwa. Hakuna mnyama namna hiyo aliingia.
Kwa kutwa nzima mimi na mwenzangu Asmani tulikuwa katika eneo, kwa sababu umbali wa gari na ile chinjio liko hatua, huwezi kusikia amri. Kwa kweli ile taarifa mimi wala kuja kunieleza mwenye ng'ombe kusikana twende ukachinje, hilo sikuwepo nalo.
Hatukuishia hapo, tukafunga safari ya takriban kilomita 21 kutoka machinjio ya Tegeta hadi msitu wa Mabwepande, ambapo mizoga hii ikachomwa moto na kufukiwa chini ya uangalizi wa afisa wa bodi ya nyama Nikolai Chiweka.
Lile lori lilikuwa na ng'ombe 54, alafu kulikuwa na lori lingine la yoyo ambayo nasikia ni mmiliki lilikuwa na ng'ombe 19. Kwa hiyo hawa ng'ombe waliokufa ni 12. Kwa hiyo utafanya hesabu wenyewe wamebaki ng'ombe ngapi, ndo tunategemea tuwakute pale machinjioni.
Kadhalika, Chiweka ametangaza kusitisha kwa muda shughuli zote za machinjio ya Tegeta na pia kuamuru polisi kumshikilia dereva wa lori lililokutwa na mizoga ya ng'ombe, mmiliki wa mizoga hiyo pamoja na lori lenyewe.